Uliopita nafikiri tulifanya mkutano mnadani kama sikosei, na leo ni mara ya tatu. Sasa nimefurahi kwa tumekutana tena, na nataka tuzungumze yale ambayo tulishaanza kuyazungumza katika mikutano miwili ya mwanzo. Ndugu zangu, kuna sehemu kwenye maandiko matakatifu, Baba Askofu Masolo utanisaidia nikikosea, kuna mahali katika maandiko matakatifu panasema hivi: watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa kukosa maarifa. Taifa likikosa maarifa linaangamia. Na taifa letu linaangamia kwa sababu tunakosa maarifa. Na kwa sababu tunakosa maarifa, tunashindwa kuchukua hatua sahihi za kuzuia tusiangamie. Sasa nataka tuzungumze hili swala, tupeane maarifa, tuwe wajuaji. Ukiitwa mjuaji ni kitu kizuri, kwa sababu kinyume cha mjuaji ni mjinga. Kwa hiyo ukiwa mjuaji, kuwa mjuaji ni jambo jema. Kwa nataka nitumie muda huu niwafanye wajuaji kidogo kuhusu mambo ya nchi hii yanavyokwenda na namna ya kuyaweka sawa. Kwenye ziara hii tunazungumza habari ya katiba mpya na okoa bandari zetu. Mnanielewa? Si mnafahamu bandari zetu zimekwenda? Nani asiyefahamu kwamba mama kagawa bandari zetu kwa Wadubai? Nani asiyefahamu ambaye hajasikia kabisa? Si mmesikia wote? Sasa bandari ni pamoja na Isaka pale mbele pale. Mnanielewa? Sio Dar es Salaam na Mwanza tu, ni pamoja na Isaka vile vile. Mnanielewa? Sasa nataka tutafakari kidogo. Hivi inawezekanaje rais wa nchi akaamua tu kugawa bandari kwa watu wengine, kwa wageni? Hivi kwenye katiba yetu kama ilivyo leo, kwenye katiba ya nchi hii kama ilivyo sasa, hivi rais ana uwezo wa kugawa bandari anavyotaka? Ana uwezo huo? Kwa katiba hii tunayosema tuibadilishe, Rais Samia Suluhu Hassan hana mamlaka yoyote ya kugawa bandari zetu kwa watu wanaowataka yeye. Hana mamlaka hayo.
Amerisi kwanza.
Mnanielewa? Kwa hiyo hata bila kuzungumza kwamba hii ni biashara yenye faida au ni biashara haramu, kitu cha kwanza tunachotakiwa kujiuliza ni ana mamlaka hayo? Hana. Hana hayo mamlaka ya kugawa bandari zetu kwa mujibu wa katiba ya Tanzania kama ilivyo leo. Tuna sheria ya bandari iliyotungwa na bunge. Ile sheria haimpi rais mamlaka yoyote Ya kugawa bandari zetu anavyotaka. Mnanielewa? Kwa hiyo cha kwanza, maarifa ya kwanza ni hayo kwamba huyu rais amekiuka sheria, amekiuka katiba ya nchi. Mnanipata? Mnanipata? La pili, maarifa ya pili. Je, kwa katiba ya sasa ilivyo tuna uwezo wa kumfanya chochote? Kwa katiba ya leo ilivyo na kwa sheria zetu zilivyo, tuna uwezo wa kumfanya chochote huyu ambaye amevunja katiba ya nchi, amevunja sheria ya bandari? Hatuna uwezo wa kumfanya chochote, kwa sababu katiba hii aliyoikiuka inasema kwamba rais hatapelekwa mahakamani, hatashtakiwa mahakamani kwa kosa lolote lile, kubwa au dogo, atakalofanya akiwa rais. Mnanifahamu? Kwa hiyo pamoja na kwamba amekiuka sheria waziwazi, katika nchi zingine angeondolewa madarakani na kushtakiwa, kwa sababu ya katiba yetu hatuna cha kumfanya. Hatuna cha kumfanya, sio kwa sababu sio mhalifu, kwa sababu katiba yetu inalinda mhalifu akishaingia Ikulu. Akiwa Ikulu anaweza akafanya uhalifu wowote anaotaka. Ndio maana tunazungumza habari ya katiba mpya, ili tuwe na katiba ambayo itapiga marufuku ulinzi wa wahalifu wa Ikulu. Katiba yetu inasema binadamu wote ni sawa. Sio kweli. Sio kweli. Kuna binadamu ambao wanaweza wakawa wahalifu hawachukuliwi hatua. Sisi wengine hata ukisingiziwa tu unaingizwa ndani. Rais akifanya uhalifu hachukuliwi hatua yoyote. Wewe ukisingiziwa kufanya uhalifu unakamatwa, ndio unaenda kuulizwa, tuambie. Na usipokuwa na cha kutoa utakaa magerezani muda mrefu sana. Kwa katiba yetu ina matatizo, haina. Lakini kwa vile rais analindwa na katiba, anaowateua anawalinda yeye. Kwa askari polisi hao wanatukamata sisi, ukiweza kukamata sasa maagizo kutoka juu. Wasipoambiwa kamata yule aliyekosea hawakamati. Ndio maana mawaziri wanaiba, hakuna anayewagusa. Wanashughulikiwa wale ambao rais anataka tu washughulikiwe. Mnanifahamu? Ndio maana tunazungumza habari ya katiba mpya ili iondoe huu ulinzi wa uhalifu. Sasa la tatu, maarifa ya tatu. Katibu wenu, katibu nafikiri wa jimbo, amesema kuna malalamiko ya wakulima wa pamba. Si amesema hivyo hapa? Na mimi nawaambieni hii habari ya pamba naifahamu sana na nimeizungumza sana katika hii ziara hii. Nimeizungumza sana mkoa wa Mwanza na tutaendelea kuizungumza. Lakini hebu jiulizeni, hivi nani ni mnunuzi wa pamba mnayolima? Nani ni mnunuzi wa pamba yenu? Kuna mbunge anaitwa Cherehani, au nakosea? Alikuwaga mwenyekiti wa bodi ya pamba kipindi fulani. Tumbaku. Ndiye mnunuzi mkubwa wa pamba hapa, au sio? Nakosea? Nani wanaomiliki majineri yanayochambua pamba? Majineri yanamilikiwa na mtu anaitwa Njalu, mbunge wa Bariadi. Mnanifahamu? Wanunuzi wa pamba ni wabunge na viongozi wa CCM na wafanyabiashara wa CCM. Ndio wanaopanga mwaka huu hawa wakulima tuwalipe kiasi gani kwa pamba yao. Mwaka jana ilikuwa 2000. Mwaka huu wamekaa akasema tutalipa 1060. Ni wabunge. Kwa vile ni wabunge na wafanyabiashara, hakuna mgongano wa maslahi hapo. Mbunge ni mwakilishi wa wananchi, ni mwakilishi wa walima pamba. Halafu mbunge huyo huyo ni mnunuzi wa hiyo pamba, anataka apate faida ya biashara ya pamba. Ili apate faida ya biashara ya pamba, inabidi awapunje nyie wakulima wa pamba. Anaruhusiwa na katiba yetu. Tuna sheria inaitwa, ilitungwa wakati wa Mkapa, sheria ya maadili ya viongozi wa umma. Sheria ya maadili ya viongozi wa umma. Viongozi wa umma ni pamoja na wabunge na rais na nini. Hiyo sheria inasema viongozi wa umma hawatakiwi kuwa na mgongano wa maslahi wanapofanya kazi zao za umma. Mbunge hawezi akawa mfanyabiashara ya pamba wakati ni mbunge wa wakulima wa pamba. Ni mgongano wa maslahi. Mnanielewa? Na sheria ile inasema ikitokea hivyo inabidi maslahi ya wananchi ndio yawe yachukuliwe kipaumbele. Tanzania hii hakuna kitu kama hicho. Wananchi tuna chochote cha kumfanya huyu mbunge anayetupangia pamba 1060 kwa kilo? Hatuna uwezo huo, kwa sababu katiba yetu inasema akishachaguliwa au akipita bila kupingwa au akipita kwa wizi wa kura ni mpaka baada ya miaka 5 mingine. Hapa katikati anaweza akatuibia akatuharibu anavyotaka, hatuna cha kumfanya. Ndio maana tunazungumza habari ya katiba mpya, kwa sababu tume ya Warioba rasimu.
Kumuondoa mbunge anayewakosea kabla hajamaliza muda wake, ili kudhibiti wezi hawa. CCM hawaitaki. Mnanifahamu? Kwa watu wanakuwa maskini kwa sababu ya mambo biashara. Hapa Kagongwa pana biashara kubwa sana ya mazao hapa. Mpunga, mahindi. Au nakosea? Ni wafugaji. Au nakosea? Mnahangaika na kilimo cha mpunga kwa mfano. Unahangaika kutafuta kulima majaruba yale. Unahangaika kupanda. Unahangaika kupalilia. Unaenda kuhamia ndege. Kipindi chote hicho hakuna anayekusaidia. Hakuna anaye. Huo mpunga ni wa kwako peke yako wakati unaohangaikia. Ukisha uvuna ukaukausha bado ni wa kwako. Ukiweka kwenye magunia bado ni wa kwako. Ukiuingiza barabarani hapo sio wa kwako tena. Sio wa kwako tena. Unakutana na geti. Toa elfu. Umehangaika, hujapata hata senti moja na kazi uliyofanya, unaanza kunyonyolewa. Toa. Toa. Usipotoa utakumbana na hawa mapolisi hapa au migambo. Unatoa. Unaenda mashineni kukoboa. Utaingiza kwenye ghala lile bure. Utakoboa bure. Toa. Ili huu mpunga uache kuitwa mpunga. Toa. Unanyonyolewa tena. Mbona mnacheka, si kweli? Unanyonyolewa mara ya pili, mpunga unaingia kwenye mashine, ukitoka upande wa pili sio mpunga tena, unaitwa mchele. Unauweka kwenye mfuko wako, unataka upeleke sokoni. Utafika sokoni, unakutana na beria. Toa. Unawaambia jamani, nimetoa ulipokuwa mpunga. Waambia huu ni mchele, toa. Mnanifahamu? Toa. Unatoa kwenye mchele. Unafika sokoni, unauza. Huyo anayenunua akipakia kwenye lori tu aelekee Kahama Kahama hivi au Tinde Tinde hivi, anakutana na nini? Beria. Toa. Akiuingiza dukani hapa, auze dukani hapa, mwenye duka anaambiwa unauza nini? Unauza mchele, toa. Mnanifahamu? Anaenda kununua mamalishe ili auze wali, apike wali, atuuzie wapita njia kama mie. Si ndio hivyo? Mama ntilie anapika wali, kabla hajauza wanakuja. Wewe unauza chakula, toa. Au nakosea? Sasa fikiria, nataka fikirie tu. Nataka mfikirie. Hawa wanaokuambia toa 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 toa, wamekusaidia wapi kutokea shambani mpaka kwenye sahani ya wali? Wamekusaidia wapi katika huu mchakato wa kutoka kuupanda, kuupalilia, kuuvuna mpaka uitwe wali? Hawajakusaidia mahali popote, lakini unawalipa pesa katika kila hatua. Unatoa pesa kwa watu ambao hawakusaidii chochote. Ukienda hospitalini huna hela, hutatibiwa. Mama mjamzito akienda hospitalini anaambiwa leta hiki, leta kile, asipoleta Shida, watoto shida shuleni, maji yapo, maji shida, kila kitu shida, lakini unanyonywa na watu wanaosema toa toa toa. Ukiuliza kwa nini unasema tutoe, wanasema sheria, sheria, sheria. Mnanifahamu? Na ni sheria kweli, kwa sababu hiyo toa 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 ni kodi. Uite ushuru ni kodi, uite tozo ni kodi, uite makato ni kodi, uite makanyagio ni kodi. Maana kuna kodi ya makanyagio nchi hii na kuna kodi ya hereni ya ng'ombe. Hii nchi ya watu wa aina gani hii? Sheria. Sasa ni kweli sheria. Sheria inatungwa na nani? Na bunge. Sasa hizi sheria za tozo, za toa toa toa, katiba yetu inasema bunge halitajadili mswada wowote wa sheria ya fedha. Hii toa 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 toa. Bunge halitajadili mswada wa sheria yoyote ya fedha mpaka mswada huo upate kwanza ridhaa ya rais na uwasilishwe bungeni na waziri. Hauanzi kufanya kazi, hawaanzi kuja kwako na kuambia toa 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 mpaka kwanza uridhiwe na rais ndio iwe sheria. Kwa hiyo hii toa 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 ina sababu yake kwenye katiba. Ni toa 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 ya Ikulu. Mnanipata? Ndio maana tunazungumza katiba mpya ili tuangalie hivi kwa nini tunanyonywa na tunaangamizwa na hii toa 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 kila mahali. Na mtu asiwaambie haiwezekani. Ukisafiri, rafiki yangu mchungaji Msigwa anasema usiposafiri unaweza ukafikiria mama yako ndio mpishi bora kuliko wengine wote duniani, kwa sababu tu hujawahi kuonja chakula cha mpishi mwingine. Usiposafiri huwezi ukajua tofauti ya nchi unayoishi na nchi nyingine. Katika nchi zote zinazotuzunguka Tanzania, nenda Rwanda hapa au Burundi au Kongo au Zambia au Msumbiji au Malawi au Uganda au Kenya, tafuta barabarani kama utaona hizo geti za ushuru wa mazao. Ina maana hizo nchi hawalimi, wanalima kutuzidi. Mnanifahamu? Hakuna beri ya mazao Rwanda wala Uganda wala Kenya wala Zambia wala nchi yoyote inayotuzunguka. Tanzania ni nchi pekee ambayo inanyonya wakulima kuliko nchi nyingine yoyote kwa kutumia haya mageti ya ushuru wa mazao. Hizo nchi ambazo hazisumbui watu kwenye mageti ya ushuru wa mazao, tunawazidi nini? Tunawazidi nini? Elimu ya Kenya inafanana na ya Tanzania? Thubutu. Elimu ya Uganda hapa inafanana na ya Tanzania? Thubutu. Kuna nchi ambayo watoto wake wanakaa chini kama Tanzania?
Ni hii toa toa toa, ndio maana inawafanya maskini. Ukiwa mfugaji unaambiwa toa, mkulima toa, mfanyabiashara toa, bodaboda toa. Na wanaokuambia toa hawakusaidii kwa chochote. Ndio maana tunazungumza habari ya katiba mpya ili tuweke utaratibu tofauti wa kujitawala. La nne, maarifa ya nne. Hebu fikiria watu wanaokutawala ni watu wa aina gani? Nani amechagua mwenyekiti wa kijiji hapa? Nani amechagua mwenyekiti wa kijiji hapa? Nani amechagua mwenyekiti wa kitongoji au wa mtaa? Wote wamepita bila kupingwa. Au nakosea? Na walipita bila kupingwa kwa sababu Magufuli aliwaelekeza watendaji wa kata, aliwaita watendaji wa kata kwa maelfu Ikulu, kwenda kuambia sitaki mpinzani ashinde. Nchi nzima tuna viongozi wanaotawala wananchi vijijini, kwenye mitaa ya miji, ambao hawajatokana na kura ya wananchi. Kama hujamchagua atakutetea? Atakutetea? Ukikaba na hawa toa toa toa, atakusemea? Hapana. Hujampa kura, hawezi kukutetea, sio mtu wako. Sasa katiba yetu inasema hata huyo ambaye hujampigia kura ni kiongozi wako, amepita bila kupingwa, kwa hiyo ni kiongozi. Sasa tuna viongozi wa aina hiyo nchi nzima. Kwenye udiwani 2020 kuna madiwani nchi hii nzima ina kata 3956. Kati ya hizo kuna kura kata 872 ambazo madiwani wake hawakutokana na kura ya mtu yeyote, wamepitishwa bila kupingwa. Ukienda Misungwi, wilaya ya Misungwi, hakuna hata diwani mmoja aliyechaguliwa, wote walipitishwa bila kupingwa na mbunge wao. Nasikia mpo wa Magufuli, Alexander Mnyeti. Sasa kama diwani amepitishwa bila kupingwa au amepitishwa kwa kura za wizi, kwa mtutu wa bunduki za mapolisi hawa, atakutetea? Hela za TASAF zikiliwa, atakusemea? Mkigeuzwa magreda ili mpate hela za TASAF, kuna atakayewasemea? Kama mbunge kazi yake ni kupiga makofi bungeni, anawatetea? Katiba yetu inasema yote hao ni sawa, wote hao ni sawa. Ndio maana tunazungumza habari ya katiba mpya ili tuwe na utaratibu ambao viongozi watakaotuongoza ni wale tu tuliowapigia kura, ni wale tu tuliowapigia kura. Kama hatujakupigia kura, huwezi ukawa kiongozi wetu. Katiba ya sasa inaruhusu tutawaliwe na watu ambao hawana ridhaa yetu, na kwa sababu hawana ridhaa yetu, ndio maana hawatutetei. Rais hana ridhaa yetu, ndio maana anauza bandari zetu, watu wakagongwa. Na waambieni, ndio maana nasema tuzungumze habari ya kupeana maarifa. Mnafikiri mlichagua rais? Mnafikiri hivyo? Sasa mimi nawaambieni tu, uliza mtu yeyote, Unayeweza kumuuliza, awe mbunge, awe waziri, awe rais mwenyewe, muulize Kahama ulipata kura ngapi? Wewe si unasema tulikuchagua? Kahama ulipata ngapi? Msalala ulipata ngapi? Bukombe ulipata ngapi? Chato ulipata ngapi? Singida ulipata ngapi? Watakuletea mapolisi. Badala ya kujibu hoja, watakuletea mapolisi ushughulikiwe, kwa sababu hawana majibu. Walitangazwa wameshinda tu, wametangazwa wameshinda tu, kura hazionekani mpaka hapa ninaposimama na kuzungumza na nyie wananchi wa Kagongwa. Sasa hebu fikiria, hebu fikiria, huyu ambaye anajiita rais kura zake hazijui kwa sababu hazipo, na anajua akifanya chochote wala hamgusi. Ataacha kuuza bandari? Ataacha? Sasa sio bandari tu, sio bandari tu ambazo ameuza. Alipoenda Dubai hakufanya biashara ya bandari peke yake, alifanya biashara ya mambo mengine 39. Alisaini mikataba 39. Tunafahamu mmoja tu wa bandari, na wa pili tumeanza kusikia sikia kwamba amefanya mkataba mwingine na watu hao hao wa Dubai ili watusaidie kutunza hekta milioni 8 za hifadhi za misitu ya Tanzania. Sasa nyie watu, Dubai kuna msitu hata mmoja? Jangwa. Hawa watu wanatusaidiaje sisi kutunza misitu? Na hawana misitu. Wanatusaidiaje? Inaingia akilini kwa nyie watu wa Kagongwa? Mie ambaye sijui kulima mpunga, sijawahi kusimama hata kwenye jaluba, nije nianze kukufundisha wewe namna ya kulima mpunga, inaingia akilini? Baba Askofu, watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Tunasikia tena kuna biashara imefanyika, hii sio na Dubai, hii ni na Wamarekani. Kuna Marekani anadai kwamba anamiliki eka milioni 6 za maeneo ya hifadhi Tanzania. Heka milioni 6. Ukienda Meatu, Kisesa, Itilima, Bariadi, Busega, Bunda, Musoma vijijini, Tarime, Serengeti, huo ukanda wote wananchi wanafukuzwa kwenye maeneo yanayodaiwa ya hifadhi. Wanaokutwa ndani ya maeneo wanauawa, mifugo inachukuliwa kwa nguvu, inauzwa au inapigwa risasi. Ukienda Umasaini Ngorongoro, Wamasai kwa maelfu wanafukuzwa kwa amri ya mama ili kugawa maeneo haya kwa hao wanaowaita wawekezaji. Watanzania wanafukuzwa ili Marekani apate heka milioni 6. Na Waarabu kule Loliondo wamechukua wanyama Loliondo kwa miaka inafika 30 mwaka huu. Wametengeneza bustani ya wanyama Sharjah huko huko Dubai, huko huko falme ya nchi za Kiarabu, yenye wanyama waliotoka kwetu. Unafikiri wapeleka wanyama kwao ili wa wazungu waendelee kuja hapa?
Anafanya yote haya, mambo yote yanafanywa yanaanzia Ikulu. Mwinyi ndiye aliyewaleta hawa Waarabu wa Dubai, hawa Waloliondo hawa. Rais Mwinyi, Mkapa akawalinda, Kikwete akawalinda, Magufuli akawalinda. Sasa Samia anaondoa Wamasai ili awakabidhi kabisa, kwa sababu tuna katiba ya aina hii inayolinda uhalifu wa Ikulu. Kwa hiyo tunapozungumza katiba mpya, tunazungumza mambo ambayo yanawahusu nyie wananchi moja kwa moja, yanahusu maisha yenu moja kwa moja. Rais akiongeza tozo huku mnakwisha. Rais akisema ondoa hawa watu, mnaondolewa. Katiba. Kwa asije akawaambia watu katiba haiwahusu, ni mambo ya kisiasa tu. Katiba inahusu pensheni za hawa mapolisi wetu, na wamegongwa kweli hawa. Hawa. Wewe angalia tu uniform kama zinafanana, kwa sababu hela ya uniform imeliwa, na kwa sababu ya hii toa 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 niliyoisema, mapolisi nao wanaambiwa toa, mwisho wa mwezi toa. Siku ukifa serikali isitoe hela zake, ujizike mwenyewe. Wanaambiwa toa na wanatoa. Unanifahamu? Ya kujizika wenyewe. Na hizo nazo zinaliwa. Na zikiliwa za mapolisi hawana chochote cha kufanya. Sisi tunaweza tukalalamika hadharani, mapolisi hawana pa kwenda. Akistaafu huyu askari leo amefanya kazi miaka 20, anapewa hela ya miaka 6 pensheni. Ile mingine anaambiwa hii tunakuwekea. Yaani ukishatoa hiyo uniform bwana afande, serikali inakwambia tunakuwekea. Utamaliza miaka 5. Kwa sababu ukienda ambia jamani, si niwekea nipeni, utaambiwa njoo kesho. Una uniform huwezi ukawatisha. Njoo kesho kutwa. Mwisho unaambiwa ondoka hapo, unasumbua watu, wewe mzee, tutakuitia polisi. Utaitiwa wenzako waliowaacha kweli. Usipoangalia utawaitiwa kweli. Utawaitiwa kweli. Sasa umetoka hapo, umesha staafu, magonjwa ya kizee yameshaanza kukuingilia, umeenda Dodoma njaa, huna hela, mawazo, unapata msongo wa mawazo, pressure chini. Tunamwita baba askofu, anakuja kusema Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Kumbe ni kikokotoo kimetoa. Mnakufa kwa pressure za vikokotoo. Na yote haya ni kwa sababu tuna katiba inayofanya viongozi wetu wasiwajibike kwa lolote wanalotufanyia. Ndio maana tunazungumza habari ya katiba mpya. Kwa mambo haya yanatuhusu. Tusipoipata hii katiba mpya, watauza kila kitu. Huyu mama atauza kila kitu. Nyie angalieni tu hizo picha, muamini hayo maneno yaliyo mara mzalendo, mara nini. Watauza kila kitu. Ili wasiuze kila kitu, inabidi tufanye utaratibu, turudishe nchi yetu, turudishe bandari zetu, turudishe misitu yetu, turudishe ardhi zetu, turudishe mamlaka yetu sisi wananchi ya kuamua nani awe kiongozi wetu na nani asiwe kiongozi wetu. Hiyo ndio namna pekee ya kujiokoa Na hawa wanaouza kila kitu. Kwa hiyo naomba nimalizie kwa kusema kwamba ili haya yawezekane, tunahitaji jeshi kubwa kweli kweli. Tunahitaji kila mtu ashiriki kwenye hizi harakati za kurudisha nchi yetu. Wewe mwananchi wa hapa Kagongwa, ukiingia kwenye chama hiki umetoa shilingi 2500, utakufa njaa. Lakini mkitoa wote 2500 mkapata kadi za chama, kesho na kesho kutwa tutaenda kwenye mkutano Kahama au kwingineko, kwa sababu tuna hii kidogo kidogo ya kwenu kwa maelfu haya inatengeneza kitu kikubwa. Mkiwa wengi jeshi linakuwa kubwa, mkiwa wengi mnakuwa sauti kubwa, na sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Mnanifahamu? Kwa naombeni mjiunge na Chadema, mjiandae kwa mapambano yajayo. Hawa watu tumalizane nao mwakani, kusiwe tena na mwenyekiti wa kijiji ambaye ni wa kupachikwa. Na mwaka unaofuata tusiwe tena na mbunge au diwani au rais ambaye tukimuuliza wewe umeingiaje, anasema nakuitia polisi. Mnanipata? Na natumaini maarifa machache niliyo